And that is why it is very primary in the decisions that we make.
Naam, turudi sasa katika kaunti ya Kilifi ambapo hali ya taharuki imetanda mjini Malindi baada ya kundi la wahuni kuwavamia madereva waliokuwa wakimepiga kambi katika lango kuu la afisi za manispaa ya mji wa Malindi ili kuwasilisha lalama zao kutokana na utendakazi wao. Madereva hao ambao walikuwa wameegesha matatu zao nje ya lango hilo huku wakiwa wamebeba mabango wamejipata pabaya pale genge hilo lilipowavamia na kuwapiga kwa marungu na mawe, hali ambayo imelazimu kukimbilia usalama wao huku baadhi yao wakijeruhiwa. Wakiongozwa na Badawi Mohamed, madereva hao wamesema kwamba lengo la maandamano yao ilikuwa ni kuwasilisha lalama zao kwa usimamizi wa mji huo wa Malindi.
Wametupiga, nafikiri hapa inaonekana wametupiga na bakora ambao zile mboko ni utamaduni wetu. Mimi siwezi kukukimbia ukiwa na mboko, siwezi kukukimbia ukiwa na panga, kwa shauri siwezi kukupa mgongo ukani. Mwenzetu kotabani wamempasua.
Na tunawajua mmoja baada ya mwingine. Twataka polisi ichukue sheria kwa mkono wake, kwa sababu tukisema na sisi tutachukua sheria, maafa mengi Malindi yatatokea.
Na sisi twatetea haki yetu. Magari madogo yatuumiza sisi kubeba abiria, wakibeba wao sisi hatupati kitu. Sasa twatetea haki yetu sisi.
Sisi tunalia sana kuhusu upande huo wa hiyo zo gari zenye zinapakia huko BP, gari ndogo na matatu zingine ziko huko BP. Hapa stage hatupati abiria, abiria wote wanakimbilia huko.
Naam, tutoke Malindi sasa huku.